Kwingineko, Baraza Kuu la Usimamizi wa chama cha ODM limeidhinisha kutimuliwa kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kutoka chama cha ODM. Baraza hilo limekubaliana kwa pamoja kuwa Jumwa amekuwa akikiuka misimamo ya ODM mbali na kukosa nidhamu.
Hata hivyo, chama cha ODM kimechelea kutoa uamuzi wa iwapo kitamfurusha mbunge wa Msambweni Suleiman Dori. Na sasa mwandishi wetu Vincent Oduor anaripoti zaidi kuhusiana na siasa hizo za ndani ya ODM, lakini pia majibu ya naibu rais katika kile kinachoonekana kama au kile yeye mwenyewe amekitaja kama siasa za kuuza mandazi.
Ni katika mkutano wa Baraza Kuu la Usimamizi wa ODM hapa jijini Nairobi ambapo wajumbe kwa pamoja waliidhinisha kutimuliwa chamani kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kutokana na utovu wa nidhamu. Baraza hilo lililoongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga liliidhinisha ripoti ya kamati ya nidhamu iliyopendekeza Jumwa atimuliwe.
The National Governing Council of ODM has resolved unanimously to ratify the decision of the National Executive Council that the said Member of Parliament be expelled from the party as per the recommendations of the disciplinary committee.
Mbunge wa Msambweni Suleiman Dori kwa sasa ameponea kutimuliwa baada ya baraza hilo kuahirisha uamuzi wa kumtimua baada ya Dori kumwandikia katibu mkuu wa ODM barua ya kuomba msamaha.
And summon him to a special session of the National Governing Council in order that he can mitigate his case before the NGC, and that the said special NGC shall be held within 60 days from today.
Dori na Jumwa walianza kujipata matatani baada ya kutangaza kuwa wanaunga mkono azma ya naibu wa rais William Ruto kuwania urais mwaka wa 2022. Aidha, hatua ya wawili hao kuandamana na naibu wa rais katika mikutano yake ya umma hasa katika eneo la Pwani iliwakosanisha na uongozi wa ODM. Odinga alitumia fursa hiyo pia kukemea ufisadi akisema kuwa wanaoiba fedha za umma lazima wakabiliwe kisheria kama wezi.
But there are those who were told amejua kutengeneza pesa. Amejua kutengeneza pesa. Pesa inatengenezwa wapi? Badala ya kusema jamaa anajua kuiba pesa, una dignify the people we call the tenderpreneurs. They do nothing else. They sleep until 10 o'clock or 11. Then they wake up and begin to go through offices where the tenders to be. If somebody is stealing, don't go and shout there and tell us that, oh, 7 billion shillings is nothing. 7 billion shillings is not pocket change. Sio pesa ya kununua mandazi.
There are people whose trademark, they told us that if they lose an election, they will go and make mandazi. So you lost the election. Why are you not making mandazi? Why are you bringing mandazi business into a very serious development program that we are focusing on?
Wajumbe wa ODM wamehimizwa kuendeleza chama mashinani. Vincent Oduor, NTV.